Mafuta ya kula ni kweli yamepanda, lakini kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Mwaka 2020 watu walifanya kilimo kikubwa. Mabadiliko ya tabia nchi hatukuvuna vizuri 2020. Na nyinyi ni mashahidi, mashamba mengi ya sunflower, hizi mbegu tunazokamua mafuta, yalikauka, na viwanda vingi, najua viwanda Arusha vilifungwa, Singida vilifungwa kwa sababu ya ukosefu wa raw material, hakuna, viwanda vilifungwa. Kwenye hali hiyo mafuta yangepanda bei, lakini bajeti ya mwaka 20 nadhani 2019/20 tulipandisha kodi ya mafuta tunayoita crude yanayoletwa nchini, kwa sababu yalikuwa yanaitwa crude, lakini yalikuwa yanaletwa mafuta safi ambayo yakifika yanauzwa. Crude huwa hayana kodi, lakini kama safi yana kodi. Kwa hiyo watu walikuwa wanaingiza kwa jina la crude, lakini alikuwa tukaweka kodi kwenye mafuta. Kwa hiyo mafuta kutoka nje yakawa hayaji mengi, na yakija yanakuja kwa magendo. Mafuta nchini yakawa hayazalishwi kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa, watu hawakuvuna alizeti. Mafuta ambayo tulitegemea ni nazi na chikichi ambayo hayawezi kutosheleza soko la ndani. Kwa hiyo kweli mafuta yakawa hakuna na bei ya mafuta ikapanda. Tulichofanya bajeti hii tunayokwenda nayo, tunakwenda kureview system yote ya kodi, tunakwenda kuondoa kodi tuliyoiweka kwenye mafuta ya kula, kuondoa ili kuwafanya watu walete crude oil ndani, tuichakate huku ndani, tufanye mafuta safi, mafuta yapatikane.
Mama Yuko Kazini.